Naam, swala jingine muulizaji anauliza, je, kuna uthibitisho wote wa utukufu na fadhila mbalimbali ya siku hii ya Arafa? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka siku ya Arafa ni siku tukufu kabisa, ni siku tukufu na yenye fadhila mbalimbali, na miongoni mwa fadhila zilizothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwanza, kwa siku hii ni siku yaumu Eid, ni siku ya furaha ya Eid wa farhati almuslimin, na siku ya furaha kwa Islam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna yauma Arafa, hakika siku ya Arafa, wa yauma nahar, na siku ya kuchinja, yani siku ya sikukuu, wa ayyama at-tashriq iduna ahla al-islam, na masiku ya tashriq mwezi 11, 12, 13, basi hizi ni siku za furaha kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, siku hii vile vile ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawachia huru waja wake na kuokoa katika adhabu yake, adhabu ya moto wa Jahannam, kama dalla ala dhalika hadithu rasul alayhi salatu wassalam aliposema, ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku yoyote ile ambayo zaidi na zaidi kwa Allah anamwachia huru mja wake na kumkinga kabisa na moto kama siku ya Arafa. Kwa hivyo ni utukufu juu ya utukufu. Ndugu zangu Waislamu, fadhila nyingine na ya mwisho insha Allah, kwa siku hii Allah anajifurahisha mbele ya malaika wake, yani yubahi Allahu subhanahu wa ta'ala malaikatuhu, yeye anajisifu mbele ya malaika wake kwa waja wake ambao wamekuja khashiina, wenyekevu, watulivu, wenye kutaka msamaha kwa Mola wao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna Allaha yubahi malaikatahu ashiyata Arafa bi ahli Arafa fayaqulu unzuru ila ibadi atawni sha'than ghubra min kulli fajjin amiq ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakika Allah anajifurahisha mbele ya malaika wake wakati wa Arafa kwa watu wa Arafa, akisema angalieni namna gani waja wangu hawa waliokuja waliojaa na mavumbi na wametoka kila sehemu, basi tambueni na mshuhudie kwamba mimi nimewasamehe. Kwa hivyo hii ni fursa adhima ya msamaha kwa ahli Arafa, kwa watu ambao wako Arafa, kuwa na ikhlas, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kupata maghfira na rehma zitokazo kwa Allah mtukufu. Wallahu a'lamu wa ahkam.